Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Breaking news, ODM wamefanya press, wamemwambia William Samoei Ruto lazima utuheshimu, la sivyo hapa mbele vitu vitakuja kuharibika. Hebu tuitazame kwanza video kwa sababu Zooning imeleta shida, ndio tuendelee.
Without any incidents. The Central Committee commended the National Elections Coordinating Committee, NEC, for conducting peaceful, transparent, and verifiable grassroots elections across the country. The exercise is 98% complete, and we hope to have the few remaining areas have their election completed in the shortest time possible. The current socioeconomic and political situation in the country also formed part of our deliberations today. At the end of the deliberations, the Central Committee made the following resolutions. One, that we embark on a vigorous and rigorous exercise to popularize and strengthen our party in all parts of the country and particularly in our strongholds. We have no choice but to make bigger our identity, which remains in the hearts of majority of Kenyans. In this spirit, we urge our party members in the areas where grassroots elections have not been concluded to exhaust the relevant internal disputes resolution mechanisms to reach an agreeable conclusion that will see the exercise completed so as we can all get on the journey of building our party as we head into election year. Two, as part of the activation program, we shall be embarking on countrywide tours for a series of youth conventions aimed at rejuvenating, revamping, and re-energizing the party. These activities will be held in 25 counties and will begin with Nairobi as follows. Monday, 20th April 2026, a youth conference in Nairobi County. Sunday, 26th April 2026, Mombasa. On Friday, 1st May to Sunday, 3rd May 2026, we shall break for the joint NEC stroke PG and Governors Retreat. We shall announce the other counties in due course. Three, our members and supporters should remain focused, steadfast, and continue keeping the fire of the party burning. We believe in the spirit of unity and togetherness, and we shall continue consulting with party members on the best ways to make our party bigger and greater. We want to assure our members and supporters that in the build up to the general election, we shall conduct free and fair nominations, and there will be no sacred cows for any position sought. The National Secretariat shall soon be opening a portal for members to apply for all elective positions. Four, our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern.
UDA party.
UDA party. The Central Committee noted with concern the goings on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. As a party that believes in its principles, ideology, and the foundation on which it was founded, we demand respect from the UDA party. Five, Kenyans are concerned about the increase in fuel prices.
We know this is a global problem. While noting the government's efforts to mitigate the situation, we continue to push it to do more to cushion Kenyans from effects of the crisis. That's the end of the statement. Unless someone has a question.
Thank you very much.
Thank you.
No question.
Bas, nilijua hii story ya zoning, nilijua inawapea stress, inawakosesha usingizi ODM mpaka unaona wanafanya press wanaizungumzia. Nilijua inawaumiza sana kuona wana UDA kutaka nafasi sehemu ambazo wao wamekuwa wakipata nafasi. Kwa siasa kunaga cha huruma, kwa siasa kunaga cha huruma. Kila mtu ana interest yake. Sikilizeni, anachokitaka Ruto sio anachokitaka yule Secretary General yule Omar. Yule Omar anatoka wapi? Anatoka Mombasa. Kila mtu anajiangalilia. Ruto si anataka kuwa president, so Omar asitafute governor Mombasa kwa sababu Ruto anataka president, na kwa sababu ODM ina support Ruto, Omar hafai kusimama Mombasa kama governor. Acheni upumbavu bwana. Wacha kila mtu kwanza. Hizi stories za zoning, nimemwona Sifuna anaongea point ya maana sana kwamba hii mpaka unaona ODM wanarudia hii story ya zoning, kwanza wana wasiwasi story ya zoning inaonyesha how weak they are sasa hivi tunavyozungumza, kwa sababu nyuma zamani, hata sio zamani tu, let's talk about 2022 election, hata ya 2017 hapa, yani ungeenda sijui Kisumu na chama kingine, hata wako wanaongea, yani hawaongei kwa sababu wanajua uwezi ukapata hata 10%, pasenti 10 huwezi ukapata pale. But sasa hivi UDA ishakuwa threat kwa ODM, you can imagine, na ni threat mpaka huko, yani ni kama leo UDA Rift Valley ianze kuwa na wasiwasi na ODM. It's very sad. Hii chama wameimaliza kabisa kabisa kabisa, wameimaliza. Yani ni kama Rift Valley waanze kulia, viongozi kutoka Rift Valley waanze kulia kwamba ODM nyie mmekuja vibaya sana huko, mbona mnataka kuleta candidates huko? Waambie hawa wana ODM waende huko Rift Valley tuone kama wanaweza wakatoboa. Hata wale hawezi kuwa na stress, hata hawezi wakaizungumzia hiyo story, kwa sababu wanajua wale wa ODM hawezi kupata. Wao yani wameshakuwa weak mpaka wanaona kabisa UDA inaweza ikaperform vizuri Nyanza, mpaka washaanza kuwatishia na press nini, hatutaki kusijui tuheshimiane. Wewe kweli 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 imeisha. Let me tell you, unaona Sifuna anataka kuwa senator wa Nairobi and kumekuwa na mambo mengi mengi sana, sijui Jalango, sijui. Ushii kusikia Sifuna hata anahangaika na Jalango hapa Nairobi kwa sababu anajua Jalango atamtandika mapema asubuhi na mapema. Jalango, the reason why Jalango alikubali hii mchezo ni hata akishindwa Ruto bado atampa kitu, kwa sababu Ruto na yeye kwenye kichwa chake anajua anarudi 2027, whether ni kwa kuiba, whether ni kwa kupigiwa, whether ni kwa kufanya nini, whether ni kwa Camargo, whether ni kwa IEBC, anajua anarudi, na watu kama Jalango ni watu wake ambao anaweza kufanya nao biashara, na ni wale vijana ambao wanaweza kufanya chochote. Yani wewe bora tu tengeneza nafasi ya pesa, wanaweza kufanya chochote. So wewe muhangaishe tu split hii kura, tu split hapa tuone tunafanyaje, umeelewa? So kuna vitu hata havimshtuagi Sifuna kwa sababu anajua hakuna kitu hapo. So hii zoning, I don't know the reason why ODM wamekwamilia historia ya zoning. Hizi stories za zoning kwanza waga zina limit sana democracy. Zoning inamaanisha certain regions or groups, ama groups fulani they are not allowed kutoa candidates. Hapa sasa mnanyima wengine contest freely. Inabidi sasa mwingine unakuwa tu na wasiwasi kwa sababu ukiona wakikuona unasimama huko hata wanaweza wakakupiga. Sio kama tunaelewana? Wanaanza sasa kuignore merit. Jamani, uongozi, kiongozi, namna ambavyo watu wanataka kuongozwa, kwani tunaiangalia kwa Kwa anatoka chama gani? Anatoka chama gani? Oh, tunaangalia ability, tunaangalia ideas, tunaangalia integrity. Si eti mtu anatoka wapi ama anatoka kwa chama gani. Ah, mnaharibu mambo na hizi stori zenu, hata mfai kuiongelelea nyie, hata mlitakiwa tu kwenda hivyo kama ODM. Yani nyie mpo tu mnaenda kutongozeni watu wawakubali, sio story ya kuanza kufanya hapa press, mnaanza kutishia ati oh, tuheshimiwe. Muheshimiwe na nani? Nani mnataka waheshimu? Wao si ndo wanamwambiaga Rigathi Gachagua, hey, tribal si nini? Hii ndo ina promote tribal politics badala ya kuzungumzia national unity ambao wanajifanya wanazungumzia, wanaanza kuzungumzia zoning. Hapa si ndo unakutaka ethnic division sasa ndo zinaingia hapo. Unakuta siasa inakuwa ni us against them, ni vita, sisi tunapigana na wale, ni fight sasa. Mpiga kura mwenyewe ushamlimit. Ah, yani choice, yani nyinyi mshawapunguzia mpaka na choice ya mpiga kura. Inabidi mpiga kura chague mtu ambaye ameambiwa, sio ambaye yeye anataka. Inawezekana kuna mtu anataka ambaye yuko sure kabisa huyu naye tukimpa ataperform vizuri, lakini wanakuja wanabadilisha mambo. Wanafanyaga mpaka watu wanakuwa discouraged. Yani hata wewe mwenyewe ulikuwa unataka kusimama lakini unakuwa discouraged. And let me tell you the reason why utakuwa discouraged. Unajua vizuri pale na wao wakipeana chama fulani, alafu watu unajua tena tushaamini kwamba bila chama fulani huwezi kutoboa. Sasa ukienda bila hiyo chama huwezi ukatoboa. Hata kiongozi mzuri ambaye angeingia na afanye kazi vizuri hawezi, anakuwa discouraged kwa sababu anajua hapa hata anaweza nikapangiwa goons, hata anaweza nikapigwa. So huwezi hata ukaendelea kufanya kitu ambacho unataka kufanya. Na ndio maana unakuta hata kwenye accountability tunakuwa na shida. Hao ambao tunawachagua na zoning wanatengenezaga uteam group nyingi, hata pressure inakuwa kidogo sana, yaani hakuna mtu ambaye anaweza, kwa sababu wanashikana, ni group wameshikana, sisi ni ODM, huyu huwezi ukamwambia kitu, atapewa support. Umenipata? But ni sawa tu, wacha tusubiri tuone kama watatoboa, wacha wagombane, si nyie wenyewe si ndio mliwaruhusu kwenye nyumba? Sasa hivi wanataka kuchagua sehemu pa kulala, mnaanza kuwa na wasiwasi. Eh, kweli ODM hiyo ya kina Oburu hiyo imeisha. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, na kubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.